Asifiwe, asifiwe tena. Tunashukuru Mungu maana ametukusanyisha tena katika hiki kipindi cha watoto ili tuweze kunena neno la Mungu na kujua vile maisha tunavyostahili kuishi na vile tunavyokukaa kama watoto katika Yesu. Kwa wakati huu niko na mwalimu wenzangu ambaye atawaambia jina lake, na mimi pia ni Teacher Salome, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwalimu, karibu.
Asante Teacher Salome, nashukuru Mungu kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Jina ni Teacher Lucy Gitau.
Amen. Tumshangilie mwalimu. Tunashukuru kwa wakati huu, tutaomba ili tuweze kuendelea. Baba, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako, tunasema wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Wewe unastahili sifa za mioyo yetu, mfalme wa ajabu. Wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa Mungu Baba. Narudisha shukrani maana umehifadhi watoto nyumbani na ili tukaweza kukutana tena siku hii ya leo, mfalme wa ajabu, ili tunene mausia yako, mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti maana imegharimu mkono wako, imegharimu nguvu zako, imegharimu mapenzi yako, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu. Tunakuomba tunapoendelea Mungu Baba, wacha ukafungua watoto macho ya kiroho na ili wakaweza kukuona, wakaweza kukusikiliza na hata kukuogopa wewe kama Mungu uweza yote, mfalme wa ajabu. Na ni katika jina ya Yesu Kristo tunaomba na kusema amen, amen, amen. Kwa wakati huu tutaweza kuimba ili tukaweza kuendelea. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. Baraka za Mungu Baba ni za ajabu. Juu zaweza kwenda chini, zaweza kwenda mbele, zaweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Na nguvu za Mungu Baba ni za ajabu. Na nguvu za Mungu Baba ni za ajabu. Zaweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Uwezo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Uwezo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Waweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande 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 kwa mataifa yote. Mapenzi ya Mungu Baba ni ya ajabu. Mapenzi ya Mungu Baba ni ya ajabu. Yaweza kwenda juu, kwenda chini, kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Tumshangilie Yesu. Amen, amen. Kwa wakati huu tutamkaribisha mwalimu na ili tuweze kusikia neno lake Mungu. Karibu sana mwalimu.
Thank you Teacher Salome.
Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Watoto hamjambo nyumbani?
Hatujambo.
Watoto hamjambo nyumbani?
Hatujambo.
Nafurahi kuwaona. Niko katika studio za watoto katika kanisa letu la AIC Njoro Town. Nashukuru Mungu kuwa mahali hapa kwa ajili ya neno lake. Nikuwakumbusha tu kidogo ya kwamba leo hii tunajifunza kuhusu mambo mawili, na mambo haya mawili yatatufunza kama watoto ili tuweze kuishi katika maisha ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba ninaanzia na hadithi fupi tu kidogo tu. Hadithi ya wasichana wawili. Hawa wasichana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Anita na mwingine alikuwa akiitwa Amina. Hao wasichana wawili walipendana sana na wote wawili walikuwa wote 8 years old. Hao wasichana wawili walipendana sana, lakini kuna msichana mmoja ambaye tutajifunza kitu kwake na pia yule msichana mwingine tutajifunza kitu kutoka kwake. Na kitu kimoja, hawa wasichana walikuwa darasa moja, walipendana sana na waliishi maisha pamoja, na pia hata huko manyumbani kwao waliishi pamoja. Nimesema msichana wa kwanza alikuwa anaitwa Anita na mwingine alikuwa anaitwa Amina.
Hawa wasichana wawili, mmoja alikuwa na dori nyingi za kununuliwa kutoka kwa dukani. Na huyu msichana alikuwa anaitwa Anita. Yeye mamake alipokuwa tu anatoka akielekea mahali pa kazi ama sokoni ama mahali popote, yeye aliweza kumbaia dori nyingi sana. Na huyu msichana mwingine ambaye anaitwa Amina, yeye mama yake hakuwa na pesa, hakuwa amejimudu kimaisha. Na hivi basi huyu mama alipokuwa anaona ya kwamba msichana wake anatamani dori za wenyewe na vitu vingi vya kucheza, yeye aliona ni vyema aweze kumtengenezea wakiwa huko nyumbani. Basi Amina akaendelea kutengenezewa na mama yake, lakini siku moja ikafika. Anita siku moja ikafika, Anita akaja kutembea kwa kina Amina, na alipokuwa pale alibeba dori zake zote wakaja huko. Naye Amina alitamani dori zake kwa sababu za mwenzake, kwa sababu zote zilikuwa zimenunuliwa na zilikuwa ni dori za hali ya juu sana. Basi tunaona siku moja anti wa Amina akaenda kusoma huko nchi ya nje, na alipokuwa akirejelea baada ya miaka 3 ya kusoma, akarejelea kwao nyumbani. Na alipokuwa katika pale wameenda kumlaki katika airport, tunaona ya kwamba Amina na mamake waliandamana pamoja. Tunaona ya kwamba wakati anti yake tu alishuka na wakaja kumlaki, yeye kwa kibeti chake alikuwa amembebea dori, na hiyo ikamfurahisha Amina sana. Tunaona ya kwamba Amina akafurahi, na waliporejea kwao nyumbani, tunaona ya kwamba yeye alibeba ile dori yake na akaenda kutembea kwa kina Anita. Na Anita alipoiona doli hii, yeye alianza kutamani, moyo wake haukuridhika, yeye akaanza kulia, akaleta shida, akafadhaika moyo wake, naye akamwambia mama yake, mimi ninataka dori kama ya Amina, na akaanza kumsumbua mama yake. Basi hadithi yetu ya leo, hiyo hadithi imeishia hapo. Basi hadithi yetu ya siku ya leo tunajifunza kuhusu mambo mawili, na mambo haya mawili tunajifunza kutosheleka ama to be satisfied, na pia tunajifunza kule kutamani, kutotamani. Basi nina box ambao nimeishika hapa. Nataka tuone ya kwamba leo hii nataka tujifunze kuhusu Naaman. Watoto mnaona, nataka tujifunze kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naaman. Hebu tutamke jina Naaman.
Naaman.
Naaman. Tena Naaman.
Naaman.
Aya, tutamke kwa haraka Naaman. Aha.
Naaman.
Leo hii nataka tujifunze kuhusu huyu mtu mmoja. Chini yake kuna majina mawili yameandikwa hapo. Jina la kwanza limeandikwa content. Jina la pili limeandikwa greed. Content ni kule kuridhika. Content ni kule kutoshereka. Greed ni kule kutamani. Kutamani, unatamani hata unazo za kukutosha, lakini unaendelea kutamani, kutamani kwa ajili ya kibinafsi. So tunapojifunza kuhusu content, tutaona ya kwamba wakati mwingine katika maisha sisi kama watoto huwa haturidhiki, na hata wakati mwingine pia huwa tunashikwa na kule kutamani kwa kibinafsi. Haya, basi leo hii tunajifunza, na tukumbuke ya kwamba hadithi yetu inatoka kutoka kwa kitabu cha 2 Kings chapter 5 from verse 1 na kuendelea chini. Basi leo hii tunajifunza kuhusu huyu mtu wa Mungu, na pia tutataja watu wengine ambao tutajifunza, nasi tutaendelea tukiwataja. Basi tunaona ya kwamba kunaye mtu huyu mmoja ambaye alijulikana kama Naaman. Naaman alikuwa jemedali. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mkuu sana machoni pa mfalme katika nchi ya Shamu. Tunaona ya kwamba Naaman alipendeka sana na pia aliheshimika sana. Na pia Biblia inatuambia ya kwamba yeye alikuwa mtu mkuu kwa sababu yeye alikuwa ametenda mambo makuu katika nchi ya Shamu. Tunaona ya kwamba Naaman aliweza kupendwa na mfalme sana kwa sababu moja ambayo iliweza kumpendeza Naaman kwa mfalme ilikuwa wakati mwingi walipoenda katika vita, yeye na jeshi lake aliweza kuvishinda vita vingi, na hivi basi akawa mtu mkuu na akawa akiongoza jeshi lingine lote. Yeye akawa mkuu kwa wanajeshi wengine ambao walikuwa pamoja nao. So tunaona ya kwamba katika kupigana vita vingi, tunaona ya kwamba yeye alipendeka, akapendwa na mfalme na pia watu wa nchi yao, nchi Ya Shamu wakampenda sana. Pia tunaona ya kwamba aliheshimika na akawa mtu ambaye amewekwa katika cheo cha kuongoza waliokuwa nyuma yake. Watoto, mmeshika hivyo?
Mm-hmm.
Mmeshika hivyo ya kwamba alikuwa mtu ambaye alipendeka na pia akawa mtu ambaye aliheshimika.
Eh. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu aliweza kuongoza jeshi kuu la mfalme ambalo liliweza kupigana vita na wakashinda.
Mm.
Haya, tunaona katika wakati huo ya kwamba wanajeshi, Naaman akawa mgonjwa. Ingawa alikuwa na sifa zile ambazo tumesema, akawa mgonjwa. Mwili wake ukawa na ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma sana sana wakati huu hatuuoni ama hatuujui, lakini katika hizo siku za mbeleni kulikuwa na huo ukoma. Ni ugonjwa ambao wakati mwingi ngozi yako inapalala, lakini sisemi ya kwamba ukiona mtoto ambaye amepalala unaanza kumwambia ako na ukoma. Sisemi hivyo.
Mm.
Nasema ya kwamba ngozi yako inabadilika, inakuwa hata na rangi nyeupe. Watoto tunasema ya kwamba hata tukienda shuleni tusiende kuambia watu tukiona wako na mashilingi tunaanza kuambia wako na nini na ukoma, hiyo sitaki.
Ukoma. Mm.
Haya, basi tunaona huyu mtu ingawa alikuwa jemedali, mtu aliyependeka, mtu aliyeheshimika, tunaona ya kwamba yeye alikuwa na ugonjwa. Nakumbuka ya kwamba wakati mwingine hata nasi tunapopatwa na ugonjwa, wakati mwingine mtu huwa anadunishwa na ule ugonjwa, wakati mwingine mtu pia anakonda, wakati mwingine hata hufurahii kuingiana na watu wengine, wakati mwingine hata hufurahii mahali kuna watu kwa sababu mwili wako hauna afya. Basi tunaona huyu Naaman, tunamuona akiwa, ingawa yeye ni jemedari, tunaona ya kwamba mwili wake uko na shida. Basi wakati mwili wake ulikuwa na shida, jeshi lake waliweza kwenda vitani, na walipokuwa wakirejelea kwao, tunaona ya kwamba waliweza kumteka msichana mmoja, na wakaja na kasichana kadogo sana, na haka kasichana kakaja na kakawa katika nyumbani mwa Naaman. Tunaona mkewe Naamani akipenda kale kasichana kwa sababu wakati kaliletwa pale, kwanza kalitosheleka. Yeye alitosheleka. Kumbuka somo letu tunasoma kuhusu grade na kutosheleka. Kasichana kakatosheleka pale na kakakaa vizuri na mke wa Naamani. Kakafanya kazi kwa furaha, kakapendeka pia kama yule ambaye alikuwa mwajiri wake. So tunaona ya kwamba kasichana haka siku moja wakiongea na mwajiri wake huyu mke wa Naaman, tunaona ya kwamba kasichana haka kalikuwa kakitazama Naaman na kaona ya kwamba yeye ako na mwili mbaya, yeye ni mgonjwa, hafurahi. Basi siku moja kakaambia mke wa Naaman, laiti bwana wangu angejua ya kwamba kule kwetu Israeli kuna mtu ambaye ni nabii wa Mungu. Laiti angalijua, if only he knew ya kwamba kuna mtu kule kwetu ambaye ni nabii wa Mungu ambaye anaweza mponya na huu ugonjwa ukaisha. Basi tunaona kasichana kakaambia mke wa Naaman, naye mke wa Naaman akafurahia ile habari, akafurahi sana, akasema, akasikiza kwa makini, kisha akaenda akamwambia mumewe. Na alipomwambia mumewe, tunaona ya kwamba Naaman hakusitasita, basi akajua ya kwamba yeye ataelekea upande wa Israeli. Lakini kabla hajaenda, tunaona ya kwamba yeye anawakilisha ujumbe huu kwa ambaye alikuwa kiongozi wa Shamu wa wakati ule. Basi tunaona yeye akiwakilisha jambo lili, na tunaona ya kwamba anamwandikia barua, hakubishana kwa sababu moja ya kwamba yeye alipenda Naaman, sababu ya pili alimheshimu kwa sababu ya vile alivyokuwa na mambo makuu ambayo alikuwa ametenda, na pia yeye pengine alikuwa akimhurumia kwa jinsi mwili wake ulivyokuwa mgonjwa. Tunaona wakati yeye Alipoambiwa ile habari, tunaona akichukua karatasi mara moja, ndiye huyo akaandika barua akimwelekeza kwa yule mfalme wa Israeli. Alipochukua kalamu na akaandika ile barua, naye akaipeana, tunaona ya kwamba Naaman anaondoka na jeshi, watu ambao walikuwa karibu na yeye. Tunaona Naaman katika farasi yake na gari ambazo zilikuwa zimebeba vitu, lakini tunaona ya kwamba yeye aliweza kubeba zawadi, na zawadi hizi alizozibeba, kwanza alibeba vipande 10 vya fedha. Pia tunaona alikuwa amebeba 6,000 vipande vya dhahabu, na pia tunaona ya kwamba alibeba nguo nyingi. Biblia inatuambia ya kwamba yeye aliweza kubeba nguo 10. Nguo 10 ninamaanisha nini? Wakati mmoja angevaa nguo set moja, wakati mwingine ingine, na hizi zilikuwa nguo za hali ya juu, zilikuwa nguo za bei, zilikuwa nguo ambazo hazikuvaliwa na watu wa chini. Na hii kwa sababu huyu alikuwa mkuu wa jeshi, alikuwa na mavazi yaliyopendeka na pia mavazi yaliyotamanika. Basi tunaona Naaman anatoka na marafiki wake na wale ambao walipewa na mfalme wakaandamana naye wakielekea Israeli. Basi alipoelekea pale Israeli, tunaona ya kwamba yeye moyo wake ulikuwa mkuu, ya kwamba atakapofika pale yeye lazima atapata kuponywa. Haya, basi tunaona wakati aliondoka akasindikishwa na wengine na wakaenda, tunaona wanafika pale. Na kitu cha kwanza ni kupeana ile barua ambalo alikuwa ile barua ambayo alikuwa ameandikiwa. Basi tunamuona akipeana ile barua, na alipopeana ile barua yule mfalme akaweza kuisoma, na alipoisoma akastuka sana, kwa sababu yeye, jambo la kwanza alistuka kwa sababu ya yule ambaye alimwandikia na kile alichokiandika. Katika barua ile alikuwa ameandikiwa ya kwamba nimemtuma mtumishi wangu Naamani ili ukaweza kumponya ukoma. Naye alipoisoma ile barua, yule mfalme wa Israeli alipoiangalia, akaitazama, akaisoma, akafika mwisho, yeye alistuka sana, naye akasema, si huyu mfalme wa Shamu anataka kuleta magombano kati yangu na yeye, pia anataka kuleta chuki. Kwa nini ananiandikia ya kwamba nimponye ukoma? Je, mimi ni Mungu? Am I God? Mimi ni Mungu ambaye huua na huihuisha. Am I God to make, am I God to make life? Am I God to make dead? Haya, akastuka. Naye akastuka kwa sababu ya jinsi ambavyo barua ilivyosema. Lakini katika kukasirika aliyararua mavazi yake aliyokuwa, kumbuka ni mavazi ya kifalme, akairarua lile joho alilokuwa amelivaa. Na palikuwa na mtu mmoja pengine alikuwa amechungulia mbali. Tunaona yule Elisha akijua. Sasa tuko na Elisha. Elisha ni mtumishi wa Mungu na pia ni nabii. Kumbuka kale kasichana kaliweza kumwelekeza ya kwamba atakapoenda Israeli atapata mtumishi wa Mungu ambaye sasa ni Elisha. Basi tunaona ya kwamba Elisha akajua ya kwamba mfalme ameweza kuilalua ile nguo yake, naye akajua ya kwamba moyo wake umekasirika sana. Basi tunaona ya kwamba Elisha akamtuma mtu kwenda katika nyumba ya mfalme, na mfalme naye akamtuma na ujumbe huu, akamwambia, enda umwambie mtumishi wa Mungu ya kwamba aelekeze huyu Naamani kwangu, na yeye atakapokuwa kuja kwangu atajua ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli. Atakapo tu kuja mbele zake atajua ya kwamba kuna Mungu. Basi yule mtu mfalme akamwelekeza Naamani kwenda kwa Elisha. Alipofika pale, Elisha akatuma mtu kutoka, pia yeye alikuwa na mtu ambaye walikuwa naye. Yeye naye akamtuma, akamwambia, nenda umwambie Naamani ya kwamba aende katika mto Yordani, na atakapofika pale aingie katika mto ule wa Yordani. Akumbuka Yesu alibatizwa pale katika ule mto Yordani. Basi wakati Naamani hata hakumuona Elisha kwa sababu Elisha alitumana aambiwe. Haya, Naamani alipoambiwa ya kwamba nenda katika Yordani, nenda uoge mara 7, tunaona ya kwamba Naamani moyo wake haukufurahia. Kwa sababu hii hakufurahia kwa sababu alishindwa. Sikunayo mito katika Dameski ambako kulikuwa kwao. Pia kuna mto Abana na pia kuna mto ambao ulikuwa unaitwa Falpali. So tunaona ya kwamba yeye katika mawazo yake akaanza kufikiria, kwa nini Yordani na kwetu kuna mito ambayo pia ina maji masafi hata kuliko ya Yordani. Basi yeye katika moyo wake akaona ya kwamba ni kama huyu mtumishi wa Mungu amemshusha sana. Kumbuka yeye ni jemedali, na huyu ambaye ametumana hata hajamuona, huyu ambaye ametumana Naamani aambiwe hivyo ni nabii wa Mungu. Basi tunaona wakati Naamani aliambiwa hivyo, tunaona akikasirika, moyo wake ukaghadhabika sana, akaanza kujiuliza maswali ambayo hayangeweza kujibika. Tunaona akakasirika, akachukua zile chariots alikuwa zimemleta na farasi yake, akapanda juu na wakaanza kuondoka kutoka Israeli wakielekea kwao. Basi wakati watumishi wake ama wale waliokuwa wamemleta waliona hivi, wakamuuliza, je, umeambiwa tu jambo rahisi, uende katika mto Yordani na uoge mara 7? Si kama mtumishi wa Mungu angekwambia ufanye jambo lingine ambalo lilikuwa kuu sana, si ungelifanya? Basi wakamsihi, wakampembeleza, naye akawa mwepesi wa moyo. Basi akasema, kwa sababu mmeniambia hivyo, mimi nitafanya, nitatii. Basi tunaona Naamani akishuka kutoka kwa farasi yake na pia wakiandamana kuelekea Yordani. Alipoenda pale Yordani, kavua mavazi yake na akaingia katika ule mto. Alipoingia pale katika ule mto, tunaona akajichovya maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita hadi ya mwisho. Nakumbuka hizi zote mara ya kwanza mpaka 6, ngozi yake haijabadilika. Na sasa hata moyo wake unashindwa, nitafikisha 7 na je nikitoka tu nikiwa vile tu nilivyo? Basi akaamua ya kwanza, sasa ni sasa, na kama sio sasa ni sasa Aha, ndio huyo Naaman sasa mara ya mwisho akaingia W kwa maji, ndio huyo.
Ni leo hivi.
Alipoenda kuchomoka kwa maji, hata yeye mwenyewe akashangaa.
Shangaa.
Kwa nini alishangaa? Mwili wake ukawa kama wa mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Kumbuka alikuwa mzee wa miaka, lakini sasa ngozi yake imekuwa kama ya mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Basi akatoka mtoni amefurahi, amefurahi, amesahau na mambo yale ambayo alikuwa yamemnongoneza, ameyanongoneza katika moyo wake hapo awali. Akasahau ya kwamba yeye alikuwa ameona mto wa Abana, mto wa Faripari, akasahau na hayo yote kwa sababu Mungu amempa kuridhika. Mungu amempa to be contented. Tunaona ya kwamba yeye akatoka kwa maji akiwa mwenye furaha, akiwa mwenye tabasamu, akirukaruka, akisifu Mungu. Basi akatoka, na wale ambao wote walikuwa pamoja naye wakafurahi pamoja naye. Tunaona wote wakimkaribia, wakitaka kumguza ili waone, wakimtamani kumuona akiwa na afya ambayo ilikuwa inapendeza kila mtu. Haya basi tunaona ya kwamba yeye Baada ya ile furaha kuu, kumbuka wakitoka kwao watoto, kumbuka wakitoka kwao walikuwa wamekuja na zawadi. Na zawadi hizi alikuwa amebeba ili kumpa mtumishi wa Mungu. Walipoendelea hivi, walipotoka na kuona ya kwamba sasa amepona, tunamuona ya kwamba anataka kuchukua zile zawadi na kumpokeza mtumishi wa Mungu Elisha. Tunaona watumishi wake wakitoa zile zawadi ili wamletee. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, hapana, mimi siwezi nikachukua kitu chochote hata kimoja. Tunaona ya kwamba yeye akamwambia ya kwamba sio mimi nimekuponya, lakini ni Mungu wa Israeli ambaye amekuponya.
Amen.
Watoto, tunajua ya kwamba Mungu hutuponya. Mungu hututoa katika mahali pa shida na kutuelekeza mahali pa furaha. Tunaona ya kwamba Mungu huwa nasi kila wakati. Tunatambua nguvu na uwezo wa Mungu katika kila hali katika maisha yetu. Tunaona ya kwamba baada ya furaha kuu, tunaona mtumishi wa Mungu akikataa kuchukua zile zawadi. Naye huyu mtu mwingine ambaye alikuwa Gehazi. Sasa tuko na mtu wetu watatu. Wa kwanza alikuwa Naaman, wa pili Elisha, sasa tuko katika mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Tunaona Gehazi anachungulia kwa umbali na anasikiza pia kwa umbali kuona ya kwamba, akaona ya kwamba Elisha amekataa kuchukua zile zawadi. Yeye amekataa kuzawadiwa na mtu na Naamani. Tunaona ya kwamba Gehazi ameanza kutamani. Gehazi ameanza kutamani zawadi zile ambazo Naaman alikuwa nazo. Na tunaona baada ya mambo yote ya kwamba zile zawadi zote Naaman wamezirudisha kwa charity zake na kwa farasi yake, na sasa wanaanza kuelekea. Gehazi naye anaona ya kwamba hakuridhika kuona ya kwamba sauti zilikuwa, lakini aliona ya kwamba zawadi zilikuwa, lakini zote zimerudi kwa kina Naaman. Basi tunaona ya kwamba Gehazi ni mtu ambaye ana tamaa kuu. Ingawa amnakaa ama anaishi na Elisha, tunaona ni mtu ambaye ametamani. Kwanza alitamani fedha, pia akatamani dhahabu, la mwisho akatamani nguo. Na tunaona ya kwamba katika moyo wake na fikira zake, yeye anapanga mpango, anaanza kupanga mpango wa kufikia zile zawadi. Kumbuka Naaman ameponywa, amewaaga na anaelekea kwao. Gehazi akafanya mpango, akamfuata kwa umbali. Akatoka mahali Elisha alikuwa na akamfuata. Na alipomfuata, walipokuwa wameenda safari si mbali sana, Naaman akapinduka nyuma. Alipopinduka nyuma, akapata kumuona Gehazi. Gehazi amekimbia mbio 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 mbio, anahema hema, anahema anahema. Na Naaman alipopinduka nyuma, yeye akamuona, naye akasimamisha gari lake na watu wake wakashuka. So wakati walishuka katika zile farasi na zile chariots ambazo zilikuwa zimewabeba, tunaona ya kwamba Naaman anauliza Gehazi, ni nini? Kunalo jambo lipi ambalo limefanya ukanifuata? Bas, tunaona Naaman wakizungumza na Gehazi, naye Gehazi akawa na mpango wake katika akili zake, naye akamdanganya ya kwamba kunao watumishi wengine wawili waliokuwa wamekuja kwao, na hao watumishi wawili ya kwamba mfalme amemtuma ili aende akapewe zawadi. Tunaona yeye akipewa vipande viwili vya fedha, na tunaona yeye na nguo mara mbili zile ambazo Naaman alikuwa amebeba 10, sasa amempa 2. Tunaona yeye akirejea kwao nyumbani. Na Gehazi alipoenda pale, Katika moyo wa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu alijua ya kwamba Gehazi ametoka, na akajua kupitia kwa nguvu za kiungu ya kwamba Gehazi ametoka, moyo wake umetamani na amemfuata Naaman na amepewa zawadi na sasa amerejelea. So Gehazi alipokuja na ujanja wake akanenda kwake akaweka zile zawadi, kisha akaja kwa mtumishi wa Mungu. Na alipokuja kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamuuliza, je, ulikuwa wapi? Naye akamwambia, sijaenda mahali popote, nilikuwa tu hapa. Tunaona yeye akiongea uongo kwa sababu ya kutamani, kwa sababu ya ile greed. Tunaona yeye alifuata Naaman, na tunaona ya kwamba kwa moyo wa kutamani sasa ameanza kuongea uongo. Basi mtumishi wa Mungu akamwambia, moyo wangu ulikuwa pamoja na wewe ulipotoka hapa ukamfuata Naaman, na hata wakati umerejea na umeweka vitu kwako, moyo wangu umekuwa pamoja nawe. So tunaona ya kwamba alipomwambia hivyo yeye alikataa. Watoto, mara nyingi nyumbani huwa tunaambiwa mambo na wazazi, tunatumwa, lakini hatutii. Na wakati mwingine huwa tunaongea uongo. Tujue ya kwamba uongo ni chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu. Pia kutoridhika pia ni dhambi machoni pa Mungu. Pia kuwa na ile greed, kupenda zaidi zaidi na zaidi zaidi ya vile ambavyo hata hautoshereki, pia tunaona ni chukizo mbele zake Mungu. Watoto, leo hii ninasema ya kwamba ni vyema tuwe watoto ambao wanatoshereka na tusiwe watoto ambao wanatamani zaidi ya vile ambavyo umepewa. Basi tunaona mtumishi wa Mungu akimwelekea Gehazi na kumwambia ya kwamba kwa sababu umeongea uongo, ule ukoma ambao ulikuwa na Naaman wewe umekurudia, na kutoka sasa na kuendelea wewe utakufa ukiwa ungali na ukoma. Na mara tu mtumishi wa Mungu aliponena hayo, tunaona ya kwamba mara moja mwili wake, Biblia inasema ya kwamba mwili wake ulibadilika ukawa kama mtu ako na snow, ukawa white kila mahali. Basi tunaona ya kwamba kwa sababu ya kuongea uongo na kwa sababu ya kutoridhika, yeye hakuridhika. Kwa sababu ya kutoridhika, tunaona ya kwamba yeye akawa mwenye ukoma. So watoto, ni vyema kutii, ni vyema kutoongea uongo na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Tukiwa nyumbani, tukiwa shuleni, tukiwa kanisani, ama mahali popote tunapocheza, hata tukicheza huko nyumbani, ni vyema kujifunza kuwa watu ambao wanasema ukweli, watu ambao wanaridhika. Hata mama akipakua food nyumbani, unaona watoto wengine wakianza kutazama tazama, wengine hata wanahesabu vipande vya nyama kwa sababu hawaridhiki. Lakini watoto ambao wanaridhika, ukipewa plate ya food na mama, unaichukua tu mara moja, baada ya maombi unaanza nini? Unaanza kusherehekea chakula chako, na si kuangalia mwingine amepewa kiasi gani, hivyo macho ya kutazama kwa umbali. So watoto, somo letu litakomea hapo, na Mungu awabariki, muwe na wakati mwema nyumbani.
Amen, amen, amen. Tumshangilie mwalimu. Ametufunza vizuri na tunashukuru Mungu kwa mahala tumefika. Kwa wakati huu tutaweza kujifunza kifungu cha Biblia. Kifungu cha Biblia ambacho kitatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kifungu cha 4 na mstari wa 12. Timotheo wa kwanza kifungu cha 4 na mstari wa 12. Mtu awaye yeyote asidharau ujana wako, mbali uwe kielelezo kwa wao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Timotheo wa kwanza kifungu cha 4 mstari wa 12. Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, mbali uwe kielelezo kwa wao waaminio katika usemi Na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Tuwe kielelezo katika usemi, katika mienendo, katika upendo, imani na usafi. Ili tukaweza kuonekana sisi tunastahili mbele za Mungu, kwa sababu mtu usikubali aseme huyu mtoto ako na tabia gani, lakini ukiongea wewe ni mtoto mwenye anaongea vizuri, mtu ataona wewe kweli ni mtoto mzuri na hata kudharau, hata dharau utoto wako ama ujana wako. Kwa hivyo tuendelee kuwa watoto wazuri na Mungu ataendelea kutubariki. Mungu awabariki, maana tumeweza kujifunza vizuri. Kwa wakati huu tutaomba na ili tuweze kumaliza. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asanti, maana umetufunza mambo mengi siku ya leo, mfalme wa ajabu. Tusiwe watu wa kusema uongo, mfalme wa ajabu. Tusiwe watu wa kutotosheka na kile ambacho tuko nacho, mfalme wa ajabu. Tusiwe na hata na tamaa, Mungu wetu Baba. Tunakuomba ukasaidia hawa watoto, Mungu Baba, na ili ukawatenganisha na hali ya uongo, mfalme wa ajabu. Ukawatenganisha na hali ya kutotii, mfalme wa ajabu. Ukawatenganisha na hali ya kutotosheka na kile ambacho wanacho, mfalme mwema. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, maana wewe ni mweza wa yote na utawashindania katika hayo mambo yote, mfalme mwema. Tunakuinua, tunakuhimidi, maana utaishi kuabudiwa na utaishi kuinuliwa na kila mtu duniani, mfalme mwema. Asanti kwa ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Tunakuomba hata utakuwa pamoja na hawa watoto wakiwa nyumbani, wanapocheza ukawalinda kutokana na madhara yote ya mwovu shetani. Wale ambao ni wagonjwa, mfalme mwema, utawaponya, maana wewe una nguvu za kuponya, mfalme mwema. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu, na ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kusema amen, amen, amen. Kwa heri, tuonane wakati mwingine Mungu akipenda.
The Bible, yes, that's the book for me.